Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi asisitiza serikali ina dhamira ya dhati ya kuwapatia wananchi maendeleo. Management ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF yatakiwa kuhakikisha uwekezaji wa fedha za wanachama unafanywa katika miradi salama. Na katika habari za kimataifa, Hamas yakabidhi miili ya mateka wanne wa Israel.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zina dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wananchi kutokana na mageuzi yanayoendelea kufanyika katika sekta zote za kiuchumi. Taarifa zaidi tuungane naye Muhammad Jamal.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza katika hafla ya kupokea taarifa ya soko la bima kwa mwaka 2023, hafla iliyofanyika hoteli ya Verde wilaya ya Mjini, ambapo ameeleza kuwa ili mageuzi hayo yafanikiwe ni vyema sekta ya bima iendane na kasi ya serikali zote mbili kwa kujikita kwenye ubunifu na matumizi ya teknolojia, na watoa huduma za bima na wadau wote wafanye kazi kwa weledi na ushirikiano. Ameeleza kuwa ili lengo la kupiga hatua zaidi ya maendeleo katika uimarishaji wa sekta ya bima ni lazima kuandaliwa mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta hiyo na kusisitiza kuongezwa jitihada zaidi katika matumizi ya tehama, ubunifu wa bidhaa za bima na utoaji elimu ya bima kwa wananchi. Aidha, Dr. Mwinyi amesisitiza kufanyika kwa utafiti kubainisha aina ya vihatarishi vinavyotakiwa kupewa kinga kupitia bima kwa mali za serikali, na mamlaka ya bima ipitie sheria na kanuni mbalimbali za bima ili ziendane na mazingira ya sasa na ukuaji wa uchumi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zina dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wananchi kutokana na mageuzi makubwa yanayoendelea kufanywa katika sekta zote za uchumi nchini. Tumedhamiria kuvutia wawekezaji kwa kuweka mazingira ya wezeshi na taratibu bora za uwekezaji. Kwa mantiki hiyo, ni lazima sekta ya bima iendane na kasi ya serikali zetu kwa kujikita kwenye ubunifu na matumizi ya teknolojia. Pia, watoa huduma za bima na wadau wote wa bima lazima mfanye kazi kwa weledi na kwa ushirikiano. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tutaendelea kuweka mazingira wezeshi kwenye soko la bima na hatimaye kuongeza pato la taifa kupitia sekta hii.
Naye kamishna wa TIRA Baghayo Saqware amesema kuna ongezeko la mchango wa sekta ya bima katika pato la taifa kufikia asilimia 2.01 mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 1.99 mwaka 2022, linaloashiria ongezeko la uelewa wa wananchi katika matumizi ya huduma za bima.
Moja mpaka 150,000 kwa mwaka tutakuwa tumetumia sehemu kubwa kujikinga, na hayo ndo malengo ya mamlaka, kuhamasisha wananchi watumie zaidi eneo la disposable income yao kwa ajili ya kujikinga kwa mali na vitu kama hivyo. Na hili tutafanya kupitia uelewa na kuelewesha wananchi.
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa fedha na mipango Saada Mkuya Salum ameeleza kuwa jukumu la msingi ni kuwasisitiza wananchi kutumia huduma za bima katika shughuli zao za kiuchumi na kuhamasisha kampuni za bima kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya afya, kilimo, gesi, mafuta na misitu.
Asante sana Muhammad kwa taarifa hiyo. Serikali imesema inaendelea na jitihada za kukabiliana na mimea vamizi katika maeneo yaliyohifadhiwa kwa kuibadilisha kuwa bidhaa zenye manufaa kwa binadamu, hatua ambayo inajiri baada ya timu ya watafiti kutoka Cuba kushirikiana na wataalamu wa ndani kutathmini tatizo hilo. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akiwa katika hifadhi ya Ngorongoro, balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amesema mimea hiyo inaonekana kuwa na ufanano na ile ya Cuba, ambapo wa Cuba wameweza kuitumia kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa matumizi ya binadamu.
Na hifadhi zetu kwa kipindi sasa zimekuwa zina changamoto ya kinachoitwa mimea vamizi. Na mimea hii hasara yake mpaka sasa hivi inafifisha ukuaji wa malisho ya wanyama, na hasara nyingine inakuwa kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa kwa haraka, ina uvumilivu mkubwa zaidi hata wa jua, na maana yake ina Pambana na kudhibiti ukuaji wa malisho ambayo ndio msingi wa uhai.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa kitengo cha usimamizi wa wanyamapori na utafiti, Lohi Zakaria, amesema ujio wa watafiti hao kutoka Cuba ni hatua muhimu katika juhudi za kudhibiti mimea vamizi ambayo imekuwa changamoto kwa hifadhi hiyo.
Pamoja na kukuza utalii, pia ni ugeni huu kwa kweli tunategemea utatuletea suluhisho la kudumu. Sasa tumekuwa tukitumia gharama kubwa sana, gharama ya kudhibiti mimea hii, na ni kwa muda mfupi, kwa sababu ni kila mwaka lazima tufanye kazi hiyo, lakini tukiweza kupata suluhisho la kudumu kwetu ni hatua kubwa sana, itakuwa hatua kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu ugeni uliokuja na tunamshukuru sana balozi wetu.
Serikali ya Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika sekta ya uhifadhi wa maliasili, huku Wizara ya Maliasili na Utalii ikiendelea kutekeleza maagizo hayo kwa vitendo.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya Nzega Naitapwaki Tukai amelazimika kutoa amri kwa askari polisi kumkamata na kumweka ndani kwa muda wa saa 24 mkuu wa chuo cha madini kilichopo Lusu wilaya ya Nzega kwa madai ya utovu wa nidhamu, akishindwa kutoa majibu mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora wakati walipokuwa kwenye mkutano wa hadhara. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Hayo yamejiri wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha kusikiliza kero za wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mgodi wa namba 5 wa Lusu wilayani Nzega. Baadhi ya wachimbaji wamelalamika mbele ya mkuu wa mkoa kuhusu watu wanaovamia eneo la chuo cha madini Lusu wakibeba mchanga makinika na kuchimba bila leseni.
Watu walikuwa wanachimba ovyo, uvunaji ovyo, walikuwa wanavuna pasipo kufuata taratibu za uvunaji. Ile eneo ambalo lililobaki sasa liko chini ya mkono wa serikali, liko chini ya usimamizi wa serikali, ndio hilo sasa inaendelea na uvamizi ambao nafikiri umeuongelea.
Tukija hapa, tukienda mkoani tunawaambia nendeni kwa mkuu wa chuo. Tukienda kwa mkuu wa chuo anasema mimi sina mamlaka, nendeni mkoani.
Afisa madini mkazi wa Tabora Fatma Kiando, kufuatia uvamizi huo, ameamua kuchukua hatua dhidi waliovamia, lakini amedai alinyimwa ushirikiano na mkuu wa chuo hicho cha madini ambaye kimsingi ndiye mwenye mamlaka na eneo husika.
Tumeenda mbele tukamwomba mtu wake atusaidie kutupeleka sehemu husika. Yeye akamkatalia akasema hauna mamlaka ya kwenda bila mimi. Na hauna mamlaka ya kwenda bila mimi, na mmeniuzi, mmechukua vipimo kwa maana ya coordinates eneo ambalo mlienda bila kuomba mamlaka yangu. Sasa nikamuuliza kiongozi, yote ni watu wale wale, tunasaidiana, tunafanya kazi.
Bwana mkuu wa chuo si uko hapa? Hebu semea, kuna kitu amesema hapa. Hujapata kunifuatilia vizuri?
Wameongea mengi, sijajua specifically.
Yaani wameongea mengi ya chuoni hukusikia hata moja.
Nimesikia mkuu.
Unataka nikuweke polisi hapo nikusafirishe mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Yote walioongea hata moja hukusikia?
Niko tayari kujibu. Niko tayari.
Kwa nini umesema hujasikia? Wameongea mengi.
Yaani wameongea swala la maji.
Unaniletea utani, nipo kazini hapa.
Samahani sana.
Hapa ndipo ilipolazimika mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai kumchukulia hatua mkuu huyo wa chuo cha madini Lusu Abraham Lwakajunguti kwa kushindwa kutoa majibu wakati mkuu wa mkoa akitaka ufafanuzi kwa maswali yaliyoulizwa na wananchi.
Wizi na uchimbaji unaendelea pale, hata wewe unaujua, na inawezekana na walinzi pamoja na wewe wote mnahusika pale. Kwa hiyo usipate kiburi kwa sababu ya mali unayopata pale, usipate kiburi, nikwambie. Ina maana ulikuwa unakusudia hutaki kujibu maswali ya mkuu wa mkoa. Wewe utalala lock up leo kwa kumdharau mkuu wa mkoa mbele yangu mimi. Umeelewa? Hii ni mara ya pili leo umemdharau mkuu wa mkoa. Alikuuliza swali, badala kumwambia mkuu hapana, sihusiki katika kuruhusu watu wanaoingia chuoni kuchimba madini. Ukamwambia yawezekana, lakini mamlaka ina majibu zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa wewe si mamlaka, nitakuweka lock up, alafu nitaomba mamlaka iliyohusika iweze kukubadilisha kwa sababu hujui majukumu yako.
Wewe polisi, tekeleza maelekezo ya mkuu wa wilaya, na ukitoka lock up uondoke ukaripoti chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wataleta mkuu wa chuo mwenye nidhamu ya Kuhudumia wananchi hawa na wanafunzi wetu walioko pale chuoni.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Musa Basuka mwenye umri wa miaka 30, mchimbaji mdogo wa madini kwa tuhuma za mauaji baada ya kumpiga ngumi kichwani rafiki yake, huku chanzo kikiwa ni mzozo uliojitokeza kati yao. Taarifa Daniel C. Marta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Jeshi la polisi linamshikilia Musa Basuka mwenye umri wa miaka 30, mchimbaji mdogo wa madini, kwa tuhuma za mauaji baada ya kumpiga ngumi kichwani rafiki yake, huku chanzo kikiwa ni mzozo baina yao.
Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Basuka miaka 30, mchimbaji mdogo wa madini, mkazi wa Manyanya, wilaya ya Chunya, kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30, aliyekuwa mchimbaji mdogo na mkazi wa kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya. Tukio hili limetokea Februari 18, 2025 katika kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, baada ya mtuhumiwa Musa Basuka miaka 30 kumpiga ngumi kichwani aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30 ambaye walikuwa wakiishi naye chumba kimoja. Chanzo cha tukio hili ni mzozo uliotokea baina yao wakiwa kwenye chumba walichopanga ulitokana na ulevi wakibishania zamu ya kupika chakula jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji.
Katika hatua nyingine, mkamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wilbert Siwa, baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, ambapo amesema kuwa wamekuwa wakiwapa kiungo au linki wateja wao ili kujiunga mtandaoni kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari, mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa BOT kanda ya Mbeya, Gracien Bemeye, ameeleza sheria zinazokataza kuendesha biashara ya upatu bila kuwa na leseni, huku akitoa wito kwa wananchi kuacha kufanya biashara kiholela na kuwekeza fedha zao kwenye makampuni yaliyosajiliwa na serikali.
Sheria mojawapo ni sheria namba 171A ya kanuni za fedha sura namba 16 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inakataza kuendesha biashara ya upatu. Nawasa wananchi kwamba waweze kufanya biashara au kuwekeza fedha zao na makampuni ambayo tayari yamesajiliwa, taasisi za fedha mfano mabenki, na kuhakikisha kwamba fedha zao baada kama zitatokea tatizo lolote watarejeshewa.
Ripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Wakati Tanzania ikiwa inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika zinazolima kahawa unaotarajiwa kufanyika Februari 21 na 22 mwaka huu, Watanzania wametakiwa kutumia fursa mbalimbali za kibiashara kuinua vipato vyao kupitia mkutano huo. Taarifa zaidi tuungane naye Mrisho Mapeyo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amesema kufuatia kuwepo kwa mkutano huo utakaofanyika kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, zipo fursa nyingi za kiuchumi na kijamii, hivyo ni muhimu kwa Watanzania kutumia fursa hiyo. Chalamila amesema kuwa mkutano huo wa wakuu wa nchi za Afrika zinazolima kahawa utafanyika Februari 22 ukitanguliwa na mkutano wa mawaziri wa kilimo kwa nchi za Afrika zinazolima kahawa utakaofanyika Februari 21. Hivyo amewataka wakulima na wafanyabiashara wa kahawa kutumia mkutano huo kuonesha bidhaa zao.
Na mpaka sasa ninayo furaha kuwaambia ni kuwa nchi 25 barani Afrika zimekwisha kubali kuhudhuria mkutano huu ambao ni mkutano mkubwa sana hapa kwetu Tanzania. Na mtakumbuka mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ninao wajibu tena wa kuipokea fursa hii kubwa kwa mikono miwili ambayo tunafahamu imeletwa kwetu kwa heshima kubwa ya uongozi mzuri Wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tarehe 21 itakuwa ni mkutano wa mawaziri wa kilimo kutoka nchi zote nilizokushasema.
Akizungumzia suala la barabara, Chalamila amesema kuwa kipindi hiki barabara hazitofungwa isipokuwa kwa barabara ya kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kuelekea mjini ndio utawekewa utaratibu, kwa kuwa barabara hiyo itatumiwa na wageni wanaokuja nchini.
Ndugu wanahabari, tumezoea pia wakati fulani, na kama kwa experience ya mkutano uliopita tulifunga baadhi ya barabara kutokana na ukubwa na umuhimu mkubwa wa mkutano ule. Naomba niwape taarifa kwamba mkutano huu utakaofanyika tarehe 21 tarehe 22 hatutafunga barabara, lakini isipokuwa barabara ya kutoka airport kuja mjini, ile ya mwendo kasi, hataruhusiwa mtu yoyote kupita, bali barabara hizo zitatumiwa na wageni watakaokuwa wakiwasili kuja katika mkutano huu. Naomba nirudie, wale wote waliozoea kutumia barabara mwendo kasi kutoka airport kuja upande wa mjini, kwa maana Posta mpaka hapa JNCC.
Tanzania imefanikiwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo kutokana na kufanya vizuri kwenye kilimo cha kahawa, amani na utulivu wa nchi pamoja na uongozi imara wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Chuo Kikuu Huria kimesaini mkataba wa ujenzi wa maabara tatu katika mikoa ya Mwanza, Arusha na Kigoma, ambapo ujenzi huo unafadhiliwa kupitia mradi wa elimu ya juu HEET na unalenga kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Kwa mujibu wa mkataba huo, ujenzi wa maabara hizo utakamilika ndani ya miezi 8 na zitatumika kwa shughuli za tafiti na kutoa matokeo yaliyokusudiwa, huku zikiwekwa vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuhakikisha ubora wa elimu inayotolewa. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Profesa Elifasi Bisanda amesema ujenzi wa maabara tatu kupitia mradi wa HEET ni sehemu ya mpango uliopo wa kujenga jumla ya maabara 7 katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo uwekezaji huo unalenga kuongeza uwezo wa wahitimu katika vitendo kwa masomo ya sayansi na kukuza rasilimali watu wenye ujuzi wa kisayansi.
Jumla, lengo la maabara hizi ni kukuza uwezo wa wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania katika mafunzo ya vitendo yanayohusu masomo ya sayansi. Kwa muda mrefu chuo kimekuwa kikiendesha mafunzo hayo kupitia vyuo vingine, wakati ambapo vyuo vile vinakuwa vimepumzika, lakini sasa tutaweza kuendesha mafunzo haya muda wote katika maabara zetu. Nimeeleza pia kwamba sehemu kubwa ya mradi huu.
Kwa upande wake, naibu makamu mkuu wa chuo hicho Alex Makulilo amebainisha kwamba mradi huo wenye thamani ya dola za Marekani milioni 9 umeelekezwa zaidi kwenye ujenzi, ambapo asilimia 75 ya fedha hizo zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa maabara, na pia mbali na maabara hizo tatu, mradi mzima utahusisha ujenzi wa maabara 7.
Mradi huu ni wa miaka 5 kwa ujumla wake kama ilivyoelezwa, na tunatarajia kwamba ikifika mwezi Juni mwakani mradi wa HEET kwa ujumla wake utakuwa umekamilika. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba makubaliano ambayo tumeyafanya na mkandarasi siku hii ya leo ni ya kufanya ujenzi kwa kipindi cha miezi 8. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama tulivyohakikishiwa pamoja na mshauri wetu consultant, lakini tulivyohakikishiwa pamoja na mkandarasi mwenyewe.
Naye mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu Huria Profesa Joseph Kuzilwa amepongeza juhudi za serikali katika uwekezaji huo, akibainisha kuwa utaimarisha elimu ya sayansi na kuwezesha wanafunzi kupata ujuzi kwa vitendo.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Jumla ya fisi 16 wakorofi waliokuwa wakisumbua na kutishia uhai wa wananchi katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Simiyu wameuawa na askari wa wanyamapori kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA wakishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufuatia malalamiko ya wananchi juu ya uwepo wa wanyama wakorofi katika makazi ya watu. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ameyasema hayo kufuatia afisi yao kuuawa pamoja na hali ya usalama kurejea na kuimarika. Hivyo wananchi wanapaswa kuondoa hofu na kuendelea na shughuli zao kama kawaida kufuatia hali kuwa shwari kutokana na operesheni maalum iliyoendeshwa mkoani humo ili kudhibiti fisi hao ambao walikuwa wakisumbua wanakijiji wanaoishi katika wilaya zinazozungukwa na hifadhi pamoja na mapori ya akiba ikiwemo pori la akiba la Maswa.
Niwatoe hofu wananchi wa Simiyu kwamba kwa sasa hali imetulia. Wilaya zote, na wilaya ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa ni wilaya ya Itilima, sasa iko shwari, wilaya ya Maswa iko shwari, wilaya ya Meatu iko shwari, Busega pamoja na hapa Bariadi. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao wakitambua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kulinda wananchi wake, kuwasaidia wanapopata changamoto, na niwahakikishie hakuna jambo baya ambalo litaikuta katika jamii na serikali ikakaa kimya.
Kwa upande wake, afisa habari kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA Beatus Maganja amesema askari wa TAWA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wataendelea kuimarisha doria katika vijiji vilivyopo katika mkoa wa Simiyu, ikiwemo vile vinavyozunguka mapori ya akiba pamoja na hifadhi za wanyamapori ili kutoa msaada endapo kutatokea uvamizi wa wanyamapori katika makazi ya watu.
Wananchi wameweza kuona namna ambavyo jitihada za Wizara ya Maliasili na Utalii zimefanyika katika maeneo haya. Tangu operation hii imeanza kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza mpaka leo, na tukiwa katika maeneo ya uwandani, tunaona matukio ya wanyama hawa aina ya fisi kuwazuru binadamu hayajaweza kutokea katika kipindi hichi ambacho tumekuwepo hapa. Askari wapo uwandani wakifanya majukumu yao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaosumbuliwa na changamoto hii wanaendelea kuwa salama.
Moja ya wilaya zilizoathiriwa zaidi na fisi yao ni pamoja na wilaya ya Itilima, ambapo baada ya operesheni hiyo wananchi wa wilaya hiyo wameishukuru serikali kwa kuondosha kero ya uwepo wa fisi wakati huu ambapo pia walikuwa wakipelekea madhara kwa mifugo pamoja na binadamu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Viongozi wa serikali za mitaa nchini wametakiwa kutekeleza majukumu yao ya kuwatumikia wananchi bila kujali itikadi za vyama vyao vya siasa, kwani baada ya uchaguzi kinachofuata ni kufanya kazi kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Kilimo cha kutegemea mvua kwa wakulima hakikuleta tija ya uzalishaji ambayo ilitarajiwa. Mabadiliko ya hali ya tabia nchi, ukame na majanga ya asili kwa muda mrefu yamewafanya wakulima hawa kupata mavuno kidogo, ambapo serikali kupitia Tume ya Umwagiliaji imekuja kutatua kero hiyo kwa kuchimba visima vitatu mkoani Simiyu maalum kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji.
Tulikuwa tunalimaga anapauka mahindi tunakula hasara, lakini kwa sasa tutaendelea maendeleo masafi sana. Tunashukuru sana.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa tunalima kwa msimu mmoja, lakini sasa hivi tutalima kwa misimu miwili au mitatu kwa mwaka.
Mradi wa umwagiliaji utachochea uchumi kwa wananchi wa maeneo hayo kutokana na kuwa na kilimo cha uhakika ambacho kinategemea umwagiliaji, tofauti na awali ambapo kilimo kilitegemea mvua, hivyo kufanya kilimo kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi huu ukikamilika utaturahisishia sisi wananchi wa kata ya Nyakabindi na eneo la Gagabali kuwa na kilimo cha uhakika.
Tukishalima tunapata mazao. Niwaombe sana tupeleke chakula shuleni kwa ajili ya watoto. Wakipata chakula shuleni angalau mlo mmoja kwa siku, hawa watoto watafanya vizuri darasani.
Akitoa taarifa ya mradi pamoja na taarifa ya utekelezaji wa mradi katika hafla ya makabidhiano ya maeneo ya mradi ya kuchimba visima vya umwagiliaji kwa mkandarasi mkoani Simiyu, mhandisi wa umwagiliaji mkoa huo Jeremia Seme amesema mradi huo utagharimu kiasi cha shilingi milioni 139 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili 2025.
Jumla ya ekari 160 zimelengwa kumwagiliwa na visima hivi na kunufaisha moja kwa moja wakulima takribani 104. Uainishwaji na uchaguzi wa maeneo ya kuchimba visima hivi ulikuwa ni shirikishi ukihusisha ofisi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na ofisi za halmashauri za wilaya ili kupata maeneo yanayofaa na yasiyo na migogoro.
Lakini kuna hatua ya pump testing, yani kutesti wingi wa maji na kutesti ubora wa maji ambayo tutaifanya tarehe 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 4 tutakuwa tumemaliza kazi.
Wakati wa zoezi la utiaji saini, ishara ya kuanza kwa mradi huo, Kenan Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Simiyu, amewataka wananchi kuupokea na kuutunza mradi huo kwani utachochea uzalishaji wa chakula kupitia kilimo cha umwagiliaji.
Lakini viongozi wa vijiji na wananchi wote mtoe ushirikiano wa kutosha kwa mkandarasi na wasimamizi wa mradi huu wa visima
Ili kazi ya utekelezaji iweze kuwa rahisi. Na nitoe rai kwa wananzengo, asiwepo mtu wa kuiba vifaa katika mradi huu.
Katika hatua za awali za mradi huu, vitachimbwa visima vya umwagiliaji vinne katika halmashauri za wilaya ya Bariadi, Maswa, Meatu na Busega.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wanachama na wafuasi wa vyama mbalimbali vya upinzani kutoka Chadema na CUF wametangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi kufuatia kuridhishwa na utendaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Wafuasi hao ambao wengi wao ni wasanii wa sanaa za maigizo na muziki wametangaza uamuzi wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano wao na wanahabari, ambapo kupitia kwa Jimmy Mafufu akiwa ni kiongozi wa wanachama hao waliondoka Chadema, amesema utendaji kazi wa Rais Dr. Samia ikiwemo katika eneo la demokrasia, maendeleo ya jamii pamoja na uongozi ni vitu ambavyo vimewafanya wao kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili kuendeleza kasi ya maendeleo.
Ngumi kwa miaka ya kutosha, sije kupata kansa ya vidole, imetosha. Aliyoyafanya mama yanaelezeka yenyewe. Ndugu zangu, yako mengi mama aliyoyafanya. Kwa sababu ya muda niyaeleze tu machache. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, elimu ya juu. Mimi sichekeshi watu, mimi ni mtu naongea kwa data na takwimu. Ukienda hizi utaenda kuzisoma na utazipata kama zilivyo. Ukichoka kusoma usisome, nenda kazione field, utazikuta zilivyo. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu kuna ongezeko kubwa la mikopo ya elimu ya juu ambayo sasa hivi limefikia 38%.
Wanachama wengine ni Shamsa Ford aliyewahi kuwa mwanachama wa Chadema pamoja na Riziki Kizange Mwishe maarufu kama Kingwendu ambaye pia amewahi kuwania nafasi ya ubunge kwa nyakati tofauti kupitia chama cha CUF. Wamesema wameamua kujiunga na CCM kutokana na kasi ya maendeleo na uimara wa uongozi unaoonyeshwa na Rais Dr. Samia.
Wapi? Maana naona mwenyekiti kamaliza kila kitu. Kwa majina naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Mimi ni balozi, mimi ni mwanamke ambaye napenda na nathamini anachokifanya mama yetu Samia. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kusema asante mama kwa yote ambayo unayafanya, tunayatambua na tunayaona. Mwenyekiti mwenzangu kaongea mengi, labda mimi tu kwa kuongezea. Mama, nathamini sana kipindi kile umetoa mkopo tena tukiwa upande ule wa pili na tukaupata. Unaonyesha jinsi gani ni mwanamke ambaye una upendo kwa watoto wako wote na wala ubagui chochote. Sasa mimi nitakuwa nani niwe nifanye mambo kinyume na wewe? Mama, tunashukuru na ulitupa mkopo kipindi ambacho kikweli wengine tulikuwa kwenye hali ngumu.
Hata hivyo, katika mkutano huo pia wasanii hao ambao wamejitambulisha kuwa ni kundi la mabalozi wa Samia wanatarajiwa kuanza ziara katika mikoa mbalimbali nchini kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu ili kutoa maelezo kwa wananchi kufuatia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Zikiwa ni siku chache tangu taarifa za mtoto mwenye ulemavu Jennifer Everest aliyetelekezwa na wazazi wake na kulelewa na bibi na babu yake kutangazwa, baadhi ya wasamaria wema wameguswa na kuanza kutoa msaada kwa mtoto huyo. Taarifa na Joel Maduka inafafanua zaidi.
Miongoni mwa walioguswa na hali ya Jennifer ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Niliko, Paulina Alex Majogoro, ambaye alifika na kutoa msaada wa godoro, shuka pamoja na mto kwa ajili ya mtoto huyo.
Kwa kitu kidogo ambacho Mungu amenibariki kukipata kwa haraka haraka, lakini nitaendelea kuangalia namna gani nitakayokuwa naweza kuendelea kumsaidia kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nimemletea Jennifer godoro, naamini kama nilisikia alikuwa leo tutakabidhi hili godoro jipya, naamini litamsaidia mama ulipokee. Yani atapata nini? Atapata mto. Huwezi tu ukalala kwenye godoro ukalala hivyo hivyo, si ndio mama?
Aidha, Musa Masanja, mmoja wa wasamaria wema walioguswa na hali ya mtoto huyo, ametoa msaada wa fedha ambazo zitatumika kulipia bima za afya kwa watoto watano akiwemo Jennifer. Mbali na msaada huo, pia ametoa vifaa vya shule yakiwemo madaftari na kalamu kwa watoto wanaotoka mazingira magumu.
Niliona ni jambo jema nikatoa kwa kila shule, kwa sababu eneo ninalofanyia kazi imezungukwa na shule za msingi mbili, shule ya Nyarugusu na shule ya Ililika. Lakini pia kule nilikozaliwa kuna mtoto ambaye aliibuliwa na waandishi wa habari Naye anaishi kwenye mazingira, naye anahitaji huduma, anaishi kwenye mazingira magumu, ambaye ni mlemavu, alitelekezwa na wazazi wake, analelewa na babu yake. Kitu ambacho nimeamua nitoe kwa ajili ya shukrani ni bima za afya, kwa sababu bima za afya wanasema kila palipo na maendeleo kuna afya.
Nao baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamepatiwa msaada huo, wakiwemo walezi wa Jenifa, wametoa shukurani zao kwa Wasamaria wema kwa kuguswa na hali ya mtoto huyo.
Nawashukuru sana nilichopokea hiki hapa cha mtoto wangu Jenifa. Asanteni sana tena shukuru sana kwa wote mlionifanyia mema. Tena Mungu awazidishie mara mia. Asanteni sana madau wote walioguswa. Nilikuwa naona kila mtu alikuwa na nipiga kampani kwenye simu yangu, na wenyewe pia nawashukuru sana.
Hiyo baba, naomba Mwenyezi Mungu amsaidie, amuongezee mara mia hapo alipotoa, muongezee na tena na tena, endelee kuwa na moyo wa hivyo kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu amjalie, najisikia faraja sana na amenisaidia pakubwa sana.
Misaada hii ambayo watoto hawa wamepata itaenda kusaidia sana katika changamoto zao za kujifunza. Kwa mfano bima ya afya, watoto hawa wote waliopewa bima za afya ni watoto wenye mahitaji maalum. Wapo watoto ambao wana changamoto ya ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ni watoto ambao mara nyingi wanahitaji kupata huduma za matibabu ili waendelee kuhudhuria masomo katika shule zao wanazosoma.
Msaada huu unaleta matumaini mapya kwa Jenifa na watoto wengine wanaoishi katika mazingira magumu. Wasamaria wema wanahimizwa kuendelea kujitoa kusaidia makundi yaliyo katika uhitaji ili kuhakikisha watoto hao wanapata fursa ya maisha bora na yenye matumaini.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Na katika habari za kimataifa, Hamas yakabidhi miili ya mateka wanne wa Israel.